Somo la kitabu cha Kutoka. Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Jitunzeni mbele yake, mwisikie sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Kwa kuwa malaika wangu watakutangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatalia mbali. Neno la Bwana.
Mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu.
Mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na jina lake moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu inafurahi Mungu Mwokozi wangu. Na jina lake takatifu. Kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake, kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Kwa maana mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi, kwa hao wanaommcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amenitendea makuu, Katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Na jina lake ni takatifu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania. Maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yamuhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi, awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea. Kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu, na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu kama vile Haruni. Neno la Bwana.
Mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa nafsi yake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara asiye mchungaji wala si mwenye kondoo, anapomwona mbwa mwitu anakuja, huwaacha kondoo. Anapomwona mbwa mwitu anakuja, akakimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Kwa sababu yule ni mtu wa mshahara tu, wala hajali kondoo. Mimi ndimi mchungaji mwema, na wajua walio wangu, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo mimi, nami nimjuavyo Baba. Natoa nafsi yangu kwa ajili ya kondoo. Nina kondoo wengine wasio wa zizi hili, nao imenipasa kuwachunga. Watasikia sauti yangu, na kutakuwa na kundi moja na mchungaji mmoja.